Tunahitaji kutiwa nguvu ili tusizimie moyo. Tunahitaji kutiwa nguvu. Ukiona tu unajeruhiwa kidogo, unakata tamaa, unavunjika moyo, unatakiwa ujue tu kwamba nguvu zako ni chache. Unahitaji kumwomba Mungu akuongezee nguvu. Ukakutana na jambo lolote la kukukatisha tamaa, hata katika huduma, Bwana Yesu atusaidie. Wewe ambaye ulikuwa mstari wa mbele kufanya usafi mahali hapa, alafu ukakutana na maneno ya kuvunja moyo, ukavunjika moyo, nguvu zako ni chache. Bwana Yesu atusaidie. Kama ulikuwa unafanya huduma alafu ukakutana na jambo likakurudisha nyuma, ni kwamba nguvu zako ni chache. Ama ulikuwa unafanya hata vya kwako mwenyewe, unafanya biashara nzuri, ukakutana na mtu tu akakuvunja moyo, biashara gani hii bwana? Vibiashara vidogo vidogo, wewe sio mtu wa vibiashara vidogo vidogo. Kumbe ndiko Mungu alitaka uanzie. Biashara gani hii? Alafu unaanza kutafakari, unavunjika moyo, unaacha. Bwana Yesu atusaidie. Unakutana tu na misukosuko, mume wako anakupinga kwenye huduma, au anakupinga kwenye wokovu, au anakuvunja moyo, na wewe unakubali kuvunjika moyo. Nguvu zako ni chache. Tunahitaji kutiwa nguvu. Bwana Yesu atusaidie. Ili tuweze kutembea katika ushindi, tunahitaji kutiwa nguvu. Ili tuweze kutembea kwa ujasiri bila kukata tamaa, tuvuke magumu bila kukata tamaa, tuvuke makorongo bila kukata tamaa, tuvuke bahari bila kukata tamaa, tunahitaji kutiwa nguvu. Tunahitaji kuongezewa nguvu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba ukizimia siku ya tabu ni kwamba nguvu zako ni chache. Kwa hiyo ukipitia jambo gumu ukakata tamaa, nguvu zako ni chache. Unachotakiwa ni kwenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu akuongezee nguvu. Maana wakati mwingine mahali unakopita unatakiwa upite mpaka uvuke ng'ambo ya pili. Unajua, ngoja nikupe mfano mmoja. Yesu alipokuwa anaenda kuukabili msalaba, alifika mahali akaona maji ni marefu. Alifika mahali akaona mambo ni magumu. Akamwambia Mungu, ikiwezekana uniondolee kikombe hiki, maana ni kizito sana, lakini sio kama nipendavyo, bali kama upendavyo wewe. Mungu alichokifanya sio kumuondolea kile kikombe, ni kumuongezea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba baada ya yale maombi, malaika alishuka akamtia nguvu, alafu akaendelea sana kuomba. Alitiwa nguvu ya maombi, alitiwa nguvu ya kuendea msalaba, alitiwa nguvu ya kushinda mauti, alitiwa nguvu ya kustahimili kaburi, alitiwa nguvu ya kustahimili mijeledi, alitiwa nguvu ya kustahimili matukano, alitiwa nguvu ya kustahimili mapigo, alitiwa nguvu. Bwana Yesu atusaidie. Unahitaji kutiwa nguvu ili uweze kushinda yale yanayokukatisha tamaa. Unahitaji kutiwa nguvu. Inawezekana kuna jambo unalolifanya lakini unasitasita, maana unaona hauwezi. Unaweza ukitiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna plani nzuri sana unayo hata ya maisha yako, lakini ukiangalia unaona na mimi nitaweza. Utaweza ukitiwa nguvu. Kama ni plani ya biashara, utaweza ukitiwa nguvu. Kama ni plani ya huduma, Atusaidie. Na wakati mwingine Yesu anaruhusu ili kwamba apime nguvu yako. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, ukizimia wakati wa shida, ujue kwamba nguvu zako ni chache. Unachotakiwa ni kutiwa nguvu. Unachotakiwa ni kuongezewa nguvu. Ukiongezewa nguvu, hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti hautaogopa. Maana mapito yapo tu. Ili utengeneze uwe mtu mzuri, lazima tu upite kwenye mapito, wala huwezi kukwepa. Ili kwamba ushuhudie ushuhuda wa kuinua wengine, lazima utapita tu. Hata ukiona tunaopita ni kwamba ni wadhaifu, na kuambia utapita tu, kwa sababu lazima unolewe kabisa, lazima uchongechongwe vizuri, lazima upondwe pondwe vizuri, ili ukisimama uwaimarishe wengine. Najua Petro aliambiwa, Petro, na kuombea uimarike ili uwaimarishe wengine. Huyu Petro aliyeombewa aimarike ili awaimarishe wengine ni Petro ambaye anatupwa gerezani ili ajue kwamba kuna na malaika anayeweza kumuokoa gerezani. Bwana Yesu atusaidie. Angejua wapi maaskari wangejua wapi kwamba kuna muujiza wa milango ya gereza kufunguka? Maaskari wangejua wapi kwamba kuna muujiza wa malaika kumtoa mtu gerezani? Lakini yanatokea hayo ili Yesu ajulikane kwamba yupo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuongezewa nguvu. Unajua kila mtu nguvu zikipungua anaweza kukata tamaa. Kuna mfano wa mtu mmoja hapa anayeitwa Eliya ambaye kuna wakati alikata tamaa. Mfalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10 mpaka wa 8. Anasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 anasema kwamba Eliya alikuwa mwenye tabia moja na sisi. Kuna wakati aliogopa kama wewe unavyoogopa, kama mimi ninavyoweza kuogopa. Kuna wakati alipata hofu ile ya kibinadamu kwa sababu alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini alichohitaji, alihitaji kutiwa nguvu, kama vile ambavyo na wewe na mimi na wewe tunahitaji kutiwa nguvu. Aliogopa kabisa, tena alitishiwa. Tena yule mwanamke hata hakumfuata uso kwa uso, alimtumia tu mjumbe, wala hata hakumfuata, alimtumia tu ujumbe wa maneno tu. Hajaona silaha yoyote, hajaona maaskari wowote, hajaona kikundi chochote kinachomfuata. Maneno tu yalimtisha, kwa sababu Atusaidie. Akamwambia kesho nenda kamwambie Eliya jinsi ambavyo amewaua manabii wangu, jinsi ambavyo amewafanyia manabii wangu, kesho saa kama hii hicho kichwa chake kitakuwa kama mmojawapo wa hao manabii aliowaua. Eliya aliposikia habari ya kufa akatimua mbio mbio. Bwana Yesu atusaidie. Akatimua mbio, akaenda akalala chini ya mretemu, akamwambia Mungu, ya nini kuishi? Mimi si bora kuliko baba zangu ambao walikufa, hata na mimi naweza kufa. Mimi si bora kuliko baba zangu ambao walimaliza safari, hata mimi naweza kumaliza safari. Haitakiwi umalize safari kabla ya wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaona mauti iko hapa, kama saa ya Mungu haijafika, haitakiwi kumaliza safari. Maana kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie jirani yako, sitakufa kifo cha kijingajinga. Maana kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Alafu siishi kwa ajili yangu, naishi kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaishi kwa ajili ya Mungu, na ni Mungu mwenye uwezo wote, na ni Mungu mwenye mamlaka yote, na ni Mungu mwenye nguvu zote, una mashaka na nini mpaka hapo? Bwana Yesu atusaidie. Eliya akasema imetosha. Lakini alichokifanya Mungu, akamletea mkate pamoja na gudulia la maji. Ule mkate kwa tafsiri ya kiroho tunaweza tukasema kwamba ni neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Na lile gudulia la maji ni Roho Mtakatifu. Katika maji ya kawaida asingeweza kwenda mwendo wa siku 40. Katika mkate wa kawaida asingeweza kwenda mwendo wa siku 40. Ule mkate haukuwa wa kawaida wala yale maji hayakuwa ya kawaida, lakini kilikuwa kitu maalum kinachotoka kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Hicho kitu maalum kinachotoka kwa Mungu nakihitaji hata mimi siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie. Ile nguvu maalum ya kuniwezesha niende masafa marefu nahitaji hata mimi. Hiyo nguvu ya Mungu ya kukuwezesha uende masafa marefu unahitaji hata wewe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uwepo wa Mungu, ujiachie kwa Mungu, maana Mungu anaenda kukuachilia nguvu ya kukupeleka masafa marefu. Haijalishi utakutana na nini hapo katikati. Haijalishi utakutana na upinzani gani hapo katikati, lakini ukitiwa nguvu utavuka tu. Bwana Yesu atusaidie. Haijalishi utakutana na bahari ya Shamu, lakini ukitiwa nguvu na kuambia bahari itapisha njia tu. Haijalishi utakutana na kuta za Yeriko, lakini ukitiwa nguvu na Mungu, kuta za Yeriko zitaanguka tu. Bwana Yesu atusaidie. Eliya akatiwa nguvu akaendelea mbele. Zaburi ya 68 mstari wa mwisho kabisa wa 35 anasema, Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako, ndiye Mungu wa Israeli. Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo. Na ahimidiwe Mungu. Mungu wetu huwapa watu wake nguvu na uwezo, ili kwamba uweze hata yale magumu bado uweze, ili uweze hata yale machungu bado uweze. Wapo watu nguvu na uwezo. Ni na ahimidiwe Mungu. Angalia tena kitabu cha Isaya sura ile ya 40, na nitaenda kumalizia hapo. Isaya sura ya 40 mstari wa 29 mpaka wa 30 anasema, huwapa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Ni kweli hatuna uwezo katika maisha haya tuliyo nayo. Hatuna uwezo katika yale tunayokutana nayo. Hatuna uwezo katika yale yanayoinuka juu yetu. Hatuna uwezo juu ya yale yanayotupinga, lakini anatutia nguvu na uwezo. Anasema kwamba umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mstari wa 30.
Ukitaka